Kuna parking, mkikuja kuna pahali pa kupark. Your Excellency, mimi hata nataka unibuyie kagari niwe nikipaki pale. Niwe mtu wa kwanza kupaki kagari pale. Parking iko sawa, kila kitu iko sawa, so kazi iendelee bila break.
Hapa kabla hatujaongea vile nitakununulia gari, bado niko na watu wengi pale ulitoka Mukuru hawajahama. That is my first assignment. Wale wako Mukuru pale hawajakuwa kama wewe, hiyo ndio kazi yangu ya muhimu kwanza, na sio Mukuru peke yake, tuko na watu hapa Karagita.
Ilikuwa ni balaa, lakini kwa sasa hata mkiniangalia kwa ile picha vile nilikuwa nakaa sio vile nakaa saa hii. Si ni kweli? Nilikuwa nakaa kashosho kama mama hivi.
People, just imagine yourselves in a situation umekazwa hapo, you want to use the toilet and you don't have money, and there are people who are asking us, who told you to build houses? Surely, I mean, people, let us be human. We have real situations that call.
And if you're comfortable, you uongee Kiswahili, hakuna shida. Asante.
Kwa majina niyo umesikia naitwa ya 001 Jerusha Muthoni. Mimi ndiye nilikuwa mtu wa kwanza kupewa nyumba na His Excellency na nikafurahia sana. Nafikiri mlikuwa mnaona kwa picha pahali nilitolewa. Nilitolewa kwa slums, kwa kanyumba kalikuwa mvua ikinyesha ilikuwa ni balaa. Lakini kwa sasa hata mkiniangalia kwa ile picha vile nilikuwa nakaa sio vile nakaa saa hii. Si ni kweli? Nilikuwa nakaa kashosho kama mama hivi. Lakini within 3 weeks mnaona niko na utofauti. So hii mambo ya affordable housing ni ukweli, sababu mimi niko na hiyo ushuhuda, nilipewa hiyo nyumba pale pahali tulikuwa tunaishi, maji ilikuwa shida, stima ni shida. Na saa hii pahali ninaishi maji ni mingi na si ya kununua. Pale tulikuwa tunanunua maji shilingi 10 mtungi. Niko na familia ya watu tisa. Ni maji gani, ni maji ya pesa ngapi naweza nunua? Ilikuwa ni shida, ndio unaona sasa ninaoga kwa siku mara mbili ama mara tatu. Ndio unaona kauso kameng'aa hivyo, watoto wanafurahia sana. In fact hata tule tushosho nilikuwa nimeacha pale, tumehama tu wote, wamesema pale hawakai. Hata ukituma katoto kakikataa, unamwambia tunarudi pale, anasema hapana, hapana, nitume, sababu hataki kurudi Misri. So mimi ninafurahia sana, na hata wale watu wanasema rais anatembea na mimi Kisii, ametembea na mimi Kisumu, nikipika samaki, ni uongo mtupu. Ni wale watu wanajaribu kupinga hii mradi, lakini haitustui. Tunasema kazi bila break, sababu alituambia anataka kuinua wale watu wako chini, awainue bottom up, na ni ukweli, mimi nimeinuliwa, nimetolewa chini, niko juu, na ninadhani bado nitaendelea nikiinuliwa. Pahali tuko pale, security ni tight pale, hata kuna parking, mkikuja kuna pahali pa kupark. Your Excellency, mimi hata nataka unibuyie kagari niwe nikipaki pale. Niwe mtu wa kwanza kupaki kagari pale. Parking iko sawa, kila kitu iko sawa, so kazi iendelee bila break.
You can have a conversation with her, Your Excellency.
Thank you very much, Jerusha. It is true. Vile nakuona leo kidogo iko tofauti. Sijui ni kwa sababu gani, lakini Mungu ni mwema. Na sio Jerusha peke yake, tuko na wananchi wengi. Lilian hapa ambaye ni community health promoter, just a simple person. She's also a homeowner in Homa Bay, I think. In Mukuru. We have many people who are experiencing life-changing situations because of where they were and where they are today.
Jerusha here has told you, you know, in the Mukuru slums, three, four, five families share a toilet that you have to pay to use a toilet. People, just imagine yourselves in a situation. Umekazwa hapo, you want to use a toilet and you don't have money, you know? And there are people who are asking us, "Who told you to build houses?" Surely, I mean, people, let us be human, you know? We have real situations that call on us to do something about. Jerusha hapa, kabla hatujaongea vile nitakununulia gari, bado niko na watu wengi pale ulitoka Mukuru, hawajahama. That is my first assignment. Wale wako Mukuru pale hawajakuwa kama wewe, hiyo ndio kazi yangu ya muhimu kwanza. Na sio Mukuru peke yake, you know, tuko na watu hapa Karagita, tuko na watu Bahati, tuko na watu many parts of Kenya. We have 1,000, I think 100 and something informal settlements in Kenya. 7 million people live in squalor in our country, you know? And the numbers are going down, are not going down, the numbers are going up because more and more people are coming into cities. And we must prepare and we must, you know, work ahead of time to make sure they don't come and join those in informal settlements. They come into organized, livable cities. And so, Jerusha, tuliongea wakati nilikuwa kwako. Wewe umepata kujua tofauti kati ya mahali ulikuwa unaishi na mahali unaishi sasa.
Yes.
Si ndio? Mimi naamini ya kwamba ungependa wale wanaishi vile ulikuwa unaishi zamani, vile vile wapate nafasi ya kupata nyumba vile wewe ulipata. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli. Hata wamenisumbua saa hii, hata wale walikuwa wanapinga mradi, wakinitusi, wanashindanga kwangu. Hata naoshanga nyumba jioni. Juu kila dakika ni odini, ni ukweli, wanakuja kuhakikisha. Nafikiri hata ukiangalia kwa TikTok, wengi wanakuja kupiga picha na mimi. Juu wengi walikuwa nasema nilinyang'anywa, president alikuwa anatudanganya, Mama Jerusha amenyang'anywa vitu. So watu wanakuja kila siku, sasa wamekubali. Sasa wananisumbua, tutajaza namna gani, tutapata nyumba namna gani? So ni ukweli, ninaomba pia na wao wakuje juu wamenisumbua sana.
Okay, so, and it is important for me to say this, to contextualize what Jerusha is saying. We have a pipeline of 700,000 housing units. We have the first 2,300 have been given out. Another 11,000 are in the stage of completion. We will be handing out keys.